Mote umeweka utukufu wako, na mbinguni utukufu wako. Jinsi lilivyo Tukufu jina lako, duniani mote, umeweka utukufu wako. Jinsi lilivyo Tukufu jina lako, duniani na mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni siku nyingine njema, siku nzuri, imejaa furaha na utukufu wa Mungu. Tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Aliye mbele ya kipaza sauti na mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai ni mtumishi wa Mungu, rafiki yako na ndugu yako, Mchungaji Daniel Kitua, Dodoma mubashara, ninasema kutoka hapa. Haleluya. Leo ninatamani tujifundishe na kutafakari neno la Mungu ili uanze siku yako kwa kuongeza nguvu ya misuli ya rohoni na uwe mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya nafasi nzuri. Achilia nguvu ya kuelewana na neno lako. Weka wakfu wako midomo yangu ili ninene sifa zako katika jina la Yesu. Amen. Ujumbe wa neno la Mungu leo unapatikana katika kile kitabu cha Mathayo sura ile 7 na ule mstari wa kwanza mpaka wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma maneno hayo kwa jina la Yesu. Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Haleluya. Paulo anajaribu kutoa maelekezo mazuri. Nampenda sana Paulo. Paulo amekuwa mtu muhimu sana kwenye maisha yangu ya kiroho pamoja na mtumishi wa Mungu Solomoni, kwa kuwa wamekuwa wakijaribu kutatua migogoro migumu iliyokuwa imeshindikana kupitia mafundisho na hekima ambazo Mungu aliwajalia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Yesu Kristo anapoendelea kuwafundisha wanafunzi wake. Anawaambia, msihukumu msije mkahukumiwa na nyinyi. Kwa kuwa hukumu ile ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Paulo anasema msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Kipimo upimacho, kile utakachokipanda ndicho utakachokivuna. Watu wengi wamekuwa ni mahodari sana wa kuhukumu. Watu wengi wamekuwa ni mahodari sana wa kushutumu wengine. Unapopita kwenye mitandao ya kijamii utakuta mtumishi huyu amenyanyuka na nyoosha kidole kwa mtumishi huyu kwa mahukumu mengi, kwa kitu asichokuwa na uhakika nacho wala ushahidi wake. Na Biblia imekataza usihukumu. Na sehemu nyingine Biblia inasema ni nani yule anayehukumu mtumishi wa mwingine? Nampenda sana mtumishi wa Mungu Daudi, yule ni role model wangu. Biblia inasema alikuwa anajua anatafutwa ili kuuawa na Sauli. Na siku moja Mungu akamtia mikononi mwake Sauli. Wakati amelala kwenye lile pango la Adulam, na kule kule ndani Daudi naye amelala, alikwenda pamoja na wale makomando wake, wakavuka mpaka wakamkuta alipo. Makomando wake wakasema, sasa huyu hapa tumpige mkuki mmoja tumalize kazi, kwa sababu wamekuwa wakitutafuta na kutaka kututesa. Lakini Daudi alijua jambo hili. Huyu mtu sio mimi niliyomweka kwenye hii nafasi. Huyu mtu sio mimi niliyemchagua. Akasema, mimi ni nani hata ninyooshe kidole changu juu ya Masihi wa Bwana? Watu wengi wanashindwa kuelewa. Ukimsikia mtu ni mtumishi wa Mungu, kuna mtu aliyemweka. Sikiliza, watumishi wa Mungu huwa hawawekwi na watu. Watumishi wa Mungu huwa wanawekwa na Mungu mwenyewe. Na hata kama mtumishi wa Mungu amekengeuka, Biblia inasema kisasi ni juu ya Bwana. Unajua, wivu binafsi ndio unaoleta haya mashutuma tunayoyasikia kila leo. Kwa maana watu wameshindwa kujipambanua wenyewe, wameshindwa kusimama katika zamu zao, wameshindwa kuwa walinzi, mpaka manyang'au yanaingiza uovu ndani, wakati sisi ambao tunajiita ni wa haki tumekaa kimya, hatuna tunachokifanya. Unaweza ukamshutumu yule sijui ni mganga wa kienyeji, sijui ana mapepo, anatumia ushirikina, lakini wewe hujafanya bidii yoyote kumleta Mungu wako aliye mzuri ili aweze kuwahudumia watu. Na dunia imejaa kulewalewa. Biblia inasema dunia hii ni bonde la uvuli wa mauti.
Nchi iliyolewa. Washairi na watu ambao wanatunga nyimbo na misamiati yenye hekima wanaiona hii dunia iliyopoteza mwelekeo, wanaiona hii dunia iliyochoka, wanaiona hii dunia iliyoharibika, inahitaji watengenezaji. Na Mungu alipoumba vyote alimkabidhi mwanadamu, akamwambia kwamba nenda kaitunze na kuitawala na kuilima hii nchi ili iweze kufanya inayopaswa. Neno kutiisha maanake ni kuifanya kama utakavyo. Na kwa kuwa sisi ni sura na mfano wa Mungu, tulipaswa tulifanye kanisa kama Mungu atakavyo, tuifanye nchi kama Mungu atakavyo. Na kama tumeshindwa, isiishie kwenye mashutumu, kumtukana na kumdhalilisha mtu wakati hujafanya jitihada zozote za kumrejesha kwa upole. Biblia inasema mtu wa kwenu akiwa amekengeuka katika kweli, mrejesheni kwa upole. Tuna njia nyingi za kurejesha watu kwa upole. Tunapaswa tuingie kwa magotini, tumwite Mungu na kumuomba Mungu, tumsihi Mungu na kumwita Mungu ili atutendee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kujua jambo hili. Usihukumu usije ukahukumiwa. Usihukumu. Kipimo unachopata unachokitoa cha hukumu juu ya mtu mwingine, hicho hicho na wewe ndicho kipimo ambacho unapaswa ukipate kuhukumiwa kutokana na makosa uliyoyafanya. Sikiliza, ukisoma katika kitabu cha Marko, katika kitabu cha Mika ile sura ya 6 mstari wa 8, anasema tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema. Haleluya. Haleluya. Mungu alituumba na kutufundisha tutenge matendo mema. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo anakuja kugongelea muhuri katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Sisi tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tangu awali ili tuenende nayo. Mungu alitengeneza ili tupendane sisi kwa sisi. Sikiliza, Biblia ina mambo makubwa mawili. Ina amri kuu na amri mpya. Amri kuu inasema katika kitabu cha Mathayo ile 22:37, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Ya pili inayofanana na ya kwanza ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hii inaitwa amri kuu. Lakini amri mpya Yesu akasema, pendaneni ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda mimi. Unajua sisi ni wenye dhambi, pamoja na kwamba tulipotelea porini, Yesu Kristo kwa upendo wake alikuja kuturudisha taratibu kwa baba yake. Leo unakuta mchungaji, nabii, mtume huyu anamshutumu huyu kwa vitu vya hovyo, na kila anachokishutumu hakina mbadala wake wa mambo mema ambayo watu watarejea kwake kwa kile kizuri kilichotengenezwa ili kanisa na dunia ipone. Matokeo yake tunatengeneza matabaka na tunatengeneza ushabiki. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, usihukumu usije ukahukumiwa. Mungu anasema kipimo upimacho ndicho utakachopimiwa. Na Biblia inatoa sheria ya dhahabu, sheria ya dhahabu, kile usichotaka kutendewa usiwatendee wengine. Ninakuacha na ujumbe huu. Umehukumu wengine mara ngapi kwa kitu usicho na ushahidi wako? Na kama ulipowahukumu umefanya bidii na jitihada gani za kufanya vizuri kuliko yule ambaye unamhukumu, ili Mungu anapokutazama wewe akupongeze? Mungu atuhurumie sana na tusimame katika haki. Usihukumu usije ukahukumiwa. Amen. Haleluya. Asante wewe uliyenisikiliza. Mungu akubariki sana. Leo ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe. Nataka niombe na wale wanaotaka kumpokea Yesu Kristo, kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nifuatishe maneno haya. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, siku hii ya leo nimesikia neno lako. Ni miongoni mwa niliowahukumu wengi na kuwanena mambo mengi mabaya nisio na ushahidi nao. Nisamehe dhambi, nisamehe makosa, nisamehe maovu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu. Nipe neema na ushindi, nianze upya na wewe katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana unapoanza siku yako kwa ushindi namna hii. Lakini wale ambao wanahitaji maombi, nitaomba maombi mafupi. Sikiliza, inachoponya sio maombi marefu au mafupi. Kinachoponya ni namna gani umelipokea lile neno lilotoka kwa nabii. Biblia inasema mwamini Mungu ndipo mtakapothibitika, waaminini manabii wake ndipo mtakapofanikiwa. Unataka kufanikiwa, mwamini Mungu uthibitike, niamini mimi nikupe neno na funguo ya shida yako katika jina la Yesu. Nifuatishe maneno haya. Haijalishi una shida gani, una matatizo gani, lakini amini maneno ninayoyasema. Yanaweza kuwa madogo, yakigusa shida yako, sema haya nimepokea, ni kwa ajili yangu. Nyosha mkono wako hapo ulipo.
Baba, kwa jina la Yesu ninaomba toba kwa msikilizaji wangu katika jambo lolote ambalo yamkini amekukosea. Kama nabii na kama kuhani nasimama katika ulimwengu wa roho kuomba huruma zako juu yake, na kwa sababu hiyo ninajua umekwisha kumsamehe. Kwa jina la Yesu Kristo, na kwenda kinyume na roho zote za kutokusamehe, na kwenda kinyume na roho zote za mashutumu, ninazivunja kwa jina la Yesu. Ninatangaza kufungua ufahamu wake na akili yake mtu huyo. Ninatangaza akili yake ikafunguliwe. Ninatangaza moyo wake ukafunguliwe. Ninatangaza nia yake ikafunguliwa katika jina la Yesu. Siku hii ya leo achilia wema wako na neema yako juu yake katika jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili yake, lakini nasimama kwa ajili ya wagonjwa. Baba, hakuna ugonjwa unaolishinda jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kila ugonjwa kwa jina lake ninauapisha utoweka, na ninaachilia uzima kwa mtu huyo kwa utukufu wa Mungu. Amen. Haleluya. Basi Mungu akubariki sana. Ni siku ya baraka, ni siku ya furaha. Utawasiliana na mimi kwa namba hizi 255 629 920 640, 255 629 920 640 au 255 718 600 557, 255 718 600 557. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jina la Bwana likuinue na upate neema. Shinda ukiwa umebarikiwa, shinda ukiwa jasiri kwa kuwa umempokea Kristo. Amen.
Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Wewe
Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote, umeweka utukufu wako na mbinguni utukufu wako. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote, umeweka utukufu wako na mbinguni utukufu wako.
Jinsi lilivyo
Tukufu jina lako
duniani mote,
umeweka utukufu wako.
Jinsi lilivyo
Tukufu jina lako
duniani na mbinguni,
umeweka utukufu wako.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima.